Haya bwana, mleta huyu bwana. Unajua mimi katika watu duniani nawaogopa, lazima nikiri na kila siku naisema. Ni mtu anaitwa Magufuli. Yaani yule bwana, yaani katika watu nawaogopa kabisa, hata nikimuona hivi hata kwenye TV na kwa kama yani kama nilikuwa nimekaa nasimama. Yaani nampa heshima kubwa sana na nina hofu. Na ndio maana mimi baadhi ya viongozi huku kwetu kwenye chama chetu au serikalini wanaofanya madudu wanaopewa nafasi mzee hawana uoga na ule, achana na hofu ya Mungu, lakini rais wenyewe Magufuli yani umuogopi yani. Yaani mimi mtu akifanya kitu natetemeka. Jana mwalimu mkuu nani RC wetu Mbeya alipofanya sasa, si rais atasemaje? Yaani leo aliposema pia mimi ndo kapumua. Sasa nimkaribishe rais wa majukwani, maana kuna rais kweli na rais wa majukwani. Lakini bana amefanana kweli kweli. Mungu anaumba binadamu, hasa hii kitu hii. Kweli kweli nimekuwa anachezea ndevu za bwana mkubwa. Haya, karibu balozi wetu mpya. Karibu sana Baraka.
Saa nyingine kazi ya kushikashika sharubu za Simba. Njoo hapa bwana Manara, njoo hapa. Wewe si ndio kiongozi wa hii kama balozi?
Yeah. Yeah.
Sasa nataka tunywe hii hapa hapa tuone kama kweli unafanya kazi. Kunywa hiyo na mimi napiga hii hapa hapa dakika moja twende. Iringa we! Ishu asasi safi. Kwanza nimefurahi kweli kweli. Leo nilikuwa nina ziara yangu kule Songwe na bado inaendelea, lakini nikaona nije nijumuike hapa kwenye hii ishu nyeti na muhimu sana. Kwanza kabisa nimefurahi sana kumuona kijana wangu asiyefika kileleni. Ni lazima nizungumze ukweli. Na tena huyu kijana ni mfupi, Steve Nyerere. Sisi wengine huwa tunapiga passport inakatwa hapa, lakini yeye anapigwa mwili wote. Ati nasema uongo jamani? Kwa hiyo nakupongeza sana bwana. Kazana kunywa maziwa ili uwe mrefu hata kileleni wewe unafika pale mlima Kilimanjaro, sio huku wanakochekelea hao. Jambo la pili, nimefurahi sana kumuona JB. Alikuwa ni CAG huyu kipindi cha Nyerere, na ndio maana amenenepeana hivi. Tumpigie makofi tafadhali. Lakini pia nimefurahi sana kumuona mwenyekiti wa Roho Mbaya Mwarubadu, sijui yuko wapi. Ana kamwili hivi kembamba kembamba. Huo wote ni uzembe wa kutokunywa mtindi wa Asas. Na ndio maana hata tulipokutana naye pale nje akaniambia, mzee, unajua Iringa ni pazuri sana, alafu hata utamu mzuri upo hapa hapa Iringa. Nikamwambia utamu gani huo? Akasema utamu wa maziwa ya Asas. Asas oe. Ndugu zangu, nilikuwa ninapitia pale Mbeya wakati ninaelekea Songwe, nikakutana na mkuu wa mkoa wa pale Mbeya na nikampongeza sana kwa kuwatandika viboko wale wanafunzi, na nikamwambia amepiga kidogo, ningekuwepo mimi ningetewakaru wene. Haiwezekani sisi tujenge madarasa tutoe fedha kwa elimu, kwa ajili ya elimu bure, halafu wao waanze kuchoma shule. Hiyo si too much hiyo. Na ndio maana nimemwagiza sasa mkuu wa mkoa wa Mbeya Chalamila kwamba sasa aanzishe kampeni ya wale wavivu wavivu wa kutokunywa maziwa. Hatutaki kwenye mkoa wetu wa Iringa tuwe na watu wenye utapiamlo wakati nchi hii ni tajiri mno. Ati nasema uongo bwana Manara? Simba oe. Yanga oe.
Ndugu zangu, ziko faida nyingi za kunywa maziwa, na ndio maana hata ukisoma ile Asasi 3 mstari wa 4 inasema ukitaka kwenda kumuona Mungu mbinguni lazima uwe mnywaji wa maziwa.